Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.
Maandiko matakatifu tuliyoyasikia tukianzia somo la kwanza na somo la pili hata na Injili, yote yanasisitiza habari ya shukrani. Kushukuru kwa yote ambayo Mungu anaendelea kutujalia. Naomba nijikite zaidi kwenye somo la Injili, halafu niongee machache kuhusu maisha haya ambayo sister ameyachagua. Somo la Injili tunamuona Yesu yuko njiani anakwenda Yerusalemu. Na Injili inatuambia anapita kijiji cha Wasamaria. Kwa hiyo kama anapita kijiji cha Wasamaria, manake aliamua kupita njia katikati ya kutoka Kapernaumu kuelekea Yerusalemu. Amefika hapo akakutana na wakoma. Hawa walikuwa ni wakoma 10. Sasa kiutamaduni wa Kiyahudi, mtu mwenye ukoma alihesabika kama mtu aliyelaaniwa. Yaani ukiwa na ukoma umelaaniwa, aidha wewe au mmoja wa ndugu zako umelaaniwa kwa sababu ya dhambi ambayo umeifanya. Na hivyo kwa sababu walikuwa wamelaaniwa, watu wenye ukoma walilazimika kukaa, kutengwa na kukaa pembeni kwenye kijiji chao peke yao. Wataendelea kukaa huko, wakitibiwa wakapona au wakapata miujiza wakapona. Cha kwanza kufanya ilikuwa ni lazima aende kwa makuhani. Hawa makuhani ndio ambao watamkagua na kuona kwamba huyu mtu amepona. Na hivyo sasa watangaze, wampe waraka maalum wakatangaze kwamba jamani, mimi sasa nimepona, naweza kuchangamana na watu wengine. Ndio kisa cha Yesu alivyowaona, akamwambia, "Ee Yesu Bwana mkubwa, uturehemu." Hawakupaswa karibia wengine. Na mkoma alivyokuwa akipita njiani, akikutana na mtu anapiga kelele, usinikaribie mimi ni mkoma, usinikaribie mimi ni mkoma. Na ndio maana hata wao walisimama njiani kwa mbali wakamwambia Yesu, "Ee Yesu Bwana mkubwa, tunakuomba uturehemu." Manake sisi tunajisi. Yesu akamwambia, basi nendeni kwa wanaokagua wakague. Kama mmepona mchangamane na wengine. Wakaenda. Walivyoenda, wakati wanaenda njiani wakagundua kwamba wamepona. Kabla hawajafika wanakoenda. Sasa sijui walifika au hawakufika, Injili atatuambia. Ili anatuambia mmoja baada ya kugundua kwamba amepona akarudi spidi kwenda kwa Yesu na kumwambia, nakushukuru kwa kuniwezesha kupona. Na Yesu alipomwona huyu amekuja kushukuru akamuuliza, si mlikuwa 10? Wale 9 wako wapi? Hawakurudi kumpa Mungu utukufu ila huyu. Hakusema zaidi, akasema enenda zako, imani yako imekuponya. Sasa ningelikuwa mimi ndo nimekuponya, niwaponya hao, halafu wakatokomea 9, wengine akabaki mmoja tu pale pale, ningeamuru ukoma warudie hao. Si hawajui kushukuru? Ningeamuru wa ukoma warudie hao, apone tu huyu mmoja. Lakini hizi ni akili za kibinadamu. Mungu akishatenda wema amemaliza. Bahati mbaya tu binadamu ndio watu tunahesabu. Sasa sisi leo tumekuja hapa, tumekuja kumwambia Mungu asante. Tumekuja kumwambia Mungu asante tukishirikiana na Sister Fortunata ambaye ametafakari akaona hakika ukoma aliyokuwa nao wa kutafuta maisha ya utawa amepona. Hatimaye sasa ana kila sababu ya kumwambia Mungu asante. Ndio maana ametukusanya hapa na sisi tunamshukuru Mungu pamoja naye. Na kwa sababu kushukuru ni kuomba tena, manake tunaungana na yeye kupeleka sala kwa Mungu, kumwambia Mungu, tazama mpendwa wetu huyu uliyemponya ukoma, endelea kumlinda katika maisha haya, ili basi Akutukuze wewe kwa maisha haya aliyochagua. Sasa sister, niongee na wewe kidogo juu ya maisha haya uliyochagua. Mengi umeshaambiwa malezini, mengi umeshafundishwa, lakini na mimi niongezee haya, na imani yatakuwa sio kwamba hatakosa nafasi katika maisha yako. Kwa namna pekee leo tunamshukuru pia Mungu kwamba tunaendelea na matembezi ya msalaba. Ndio maana niliamua kwamba msalaba ubaki hapa kwanza, halafu tueleze kidogo juu ya maisha uliyochagua na msalaba kabla hawajaupeleka kuutembeza kwingine. Sisi Fortunata, maisha uliyochagua ni mazuri, tena mazuri sana. Lakini upande mwingine maisha uliyochagua sio rahisi. Sio rahisi kama unavyofikiria. Kwa sababu haya maisha ni maisha ya kujisadaka. Unajisadaka zaidi. Yanahitaji kujikatalia, yanahitaji kujisadaka. Na kujisadaka, huwezi kujisadaka kama unatenganisha maisha yako na msalaba. Lazima maisha yako yafungamanishe na msalaba. Usipoyafunganisha na msalaba, maisha yako yatakuonekana ni magumu mno. Ni magumu mno. Maisha uliyochagua kama nilivyosema ni magumu. Lakini hakuna maisha yaliyo rahisi. Maisha yote utakayochagua binadamu, hakuna maisha rahisi. Ukiamua kuishi kwenye ndoa ni magumu tu vile vile. Ukiamua kwenda kwenye utawa ni magumu vile vile. Ukiamua mimi siwe kwa mtawa na siko kwenye ndoa nitaishi tu hivi hivi, ni magumu vile vile. Kwa hiyo hakuna maisha rahisi. Ingawa sasa Waitaliano wana msemo mmoja. Nitawaambia kwa Kitaliano alafu baadaye nitafasiri kwa Kiswahili. Kwa Kitaliano wanasema hivi: Il giardino del vicino è sempre verde. Wanamaanisha hivi, bustani ya jirani siku zote huwa ni nzuri. Ukiona bustani ya jirani yako kila siku ukiiona, sema mbona bustani yake inapendeza tu kila siku. Sawa? Kwa maana kwamba chochote kitu cha jirani au kitu kilicho mbali huwa kinaonekana ni kizuri zaidi. Mtu mwingine anaweza akaingia maisha ya ndoa akatamani kuwa mtawa. Mwingine akaingia kwenye maisha ya utawa akutana na changamoto akatamani kama maisha ni hivi tu, afadhali ningeolewa. Mwingine naye akaingia kwenye ndoa akasema kama maisha ni hivi hamna, afadhali tu nikae mwenyewe. Kwa hiyo maisha ya mbali siku zote huyo anatamanisha, yanaonekana ni mazuri. Sister, maisha ya utawa yanakudai zaidi kujifungamanisha maisha yako na sadaka. Si rahisi kama unavyofikiria, lakini si kwamba haiwezekani, inawezekana, isipokuwa yanahitaji sadaka zaidi. Leo tumekusanyika hapa, kila mmoja ana furaha, kila mmoja ana furaha. Tuna furaha kwa sababu ya uliyekubali kwamba mimi naamua kufuata maisha haya, na leo umekuja mwenyewe kutushirikisha furaha hii. Tunamwambia Mungu asante na tunamshukuru. Lakini ni wewe wa kuifanya hii furaha idumu yenyewe. Manake haya maisha, usifikiri kwamba maisha ya utawa kila siku ni 7-7 au 8-8. Siku nyingine watakuuzi. Siku nyingine utaona maisha magumu mpaka utamkumbuka na mama yako. Kabisa. Yaani siku nyingine watakuuzi au utaona maisha hayaendi mpaka utamkumbuka mzee wa ng'ombe. Utaona haya maisha gani haya? Ni afadhali ningerudi zangu Igogo. Lakini ukweli ni kwamba uamuzi uliochagua, amini kwamba ni uamuzi sahihi. Na hivyo usianze kufikiria kurudi nyuma. Changamoto kama changamoto kutana nazo tena nyingi. Kama nilivyokuambia, maisha ya msalaba, wakati fulani hata Yesu mwenyewe akiwa msalabani alishawishiwa ateremke. Akaambiwa, kama wewe ni mwana wa Mungu, shuka msalabani nasi tutakuamini.
Lakini Yesu hakushuka msalabani. Alibaki msalabani mpaka atimize kile ambacho kimempeleka msalabani. Nawe kama umeamua kwa moyo wako kwenda kwenye maisha ya utawa, jua kwamba uamuzi uliochagua ni sahihi. Na hivyo shikilia hapo hapo. Hata ikifika sehemu ukakutana na magumu na changamoto mbalimbali, endelea kushikilia. Sisi tutaendelea kukuombea na tutaendelea kumshukuru Mungu kwa uamuzi wako, lakini endelea kushikilia. Utatusikitisha na kutuhuzunisha. Leo hii tunafurahia hapa, baada ya muda tukuone unarudi unatuambia hii bengwe. Yaani ukiangalia leo ulivyopendeza katika nguo nyeupe pamoja na shera hiyo, halafu baadaye tuje tukurudi siku nyingine umeweka na wigi, tutakushangaa. Hii bengwe. Tutakushangaa. Tutakushangaa sema, huyu alienda huko kubipu? Alienda kuyabipu maisha ya utawa? I say, maisha hayo usiyabipu. Umeamua kuingia huko, shikilia huko huko. Ukirudi huko upande wa pili, kwanza ulimwengu utaanza kukushangaa. Na sisi wenyewe tutaanza kukushangaa. Na kwa sababu hiyo, sababu huenda ukapata aibu, ukaanza kutaka kutukimbia. Sawa eh? Ukaanza kutukimbia, wanajumuiya ukawakimbia. Ambaye utamkimbia ni mama yako, kwa sababu yeye hata ukiharibu, mtoto ni mtoto, atakuvumilia tu. Tumeelewana? Lakini si wengine ukija tutaanza kwanza kukusema. Tukuseme, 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 tukuseme. Ukiona haya tuliyokuambia hayavumiliki, utatukimbia. Hatuombei ifike huko. Lakini tunakutahadharisha kwa sababu tumeshaona wengi. Ndio maana tunakwambia kwamba uamuzi uliochagua ni uamuzi sahihi kabisa. Lakini sio rahisi kama unavyofikiria. Lazima ujizatiti kabisa, uamue kwamba huku niliko kwenda ni njia sahihi, hata kutana na magumu ni njia sahihi. Mimi nitaendelea kuvumilia. Hivyo ili uweze kuvumilia maisha haya, kumbuka maisha haya ni msalaba. Na msalaba huwezi kubeba bila msaada wa Mungu. Peke yako huwezi. Yesu mwenyewe katika kubeba msalaba alitafutiwa kina Simoni wa Kirene wakamsaidia. Na wewe tafuta watu watakao kusaidia kubeba msalaba wa maisha haya. Mama Bikira Maria atakusaidia, Yesu mwenyewe atakusaidia. Weka maisha yako ya maisha ya sala. Usisali tu kwa sababu ratiba ya jumuiya inasema tukasali. Usisali tu kwa sababu unajua labda naomba kitu fulani. Hapana. Fanya maisha yako yawe maisha ya sala. Unayo mengi ya kumshukuru Mungu na kumwomba. Hivyo endelea kudumisha maisha yako katika sala. Lakini jitahidi sana kuishi maisha ya kujikatalia. Tamaa duniani ziko nyingi mno. Ziko nyingi mno. Tamaa za mali, tamaa za mwili, tamaa zingine ziko nyingi mno. Na hizi usipokuwa makini huwa zinadondosha. Unaweza kutamanisha kitu kimoja, baadaye ukatamanisha kitu kingine cha tatu, mara mweleka. Na umeshakula mweleka, kuamka inakuwa ni ngumu mno, ni ngumu mno. Kwa hiyo siku zote, siku zote muombe Mungu akuongoze, akuepushe na tamaa. Shikilia nadhiri za usafi wa moyo na muombe Mungu aendelee kukulinda katika maisha hayo. Mwisho, sister, maisha yako endelea kujikabidhi kwa Mungu. Yafanye maisha yako yampe Mungu utukufu. Kama nilivyosema, changamoto kama changamoto huwezi kukwepa, utakutana nazo. Lakini changamoto hizo zikukomaze na siku zote zikufanye wewe ukomae katika wito huo ulioutafuta na kutamani. Amini Mungu kabisa kwamba njia uliyochagua ni sahihi na kwamba hujakosea njia, na hivyo endelea kusonga mbele. Muombe Mungu akuimarishe katika safari hiyo, na kwa kufanya hivyo uendelee kumpa Mungu utukufu. Waombee wazazi, ndugu jamaa na marafiki ambao wanaendelea kujitoa kusindikiza katika maisha haya. Wakabidhi mikononi mwa Mungu. Wende wenyewe hatakuwa nafasi ya kusali sana kama unavyosali wewe. Lakini kwa maisha yako Sali, iombee familia yako, jiombee mwenyewe, waombee ndugu jamaa na marafiki. Mshukuru Mungu kwa kuzaliwa katika familia ya Kristo. Mshukuru Mungu kwa kujaliwa kupata wazazi ambao wamekusindikiza hatimaye kukubalia kuingia katika maisha ya utawa. Ingekuwa mazingira mengine, mzee Mang'ombe angekataa. Binti mrembo hivi mimi hamna, nimpeleke utawani, nataka ng'ombe. Kama ilivyo jina lake, nataka ng'ombe. Lakini akaamua hapana, isiwe shida. Ameamua kumtumikia Mungu, mama nenda. Sasa ifanye hiyo siku zote, nia hiyo iwe hai katika maisha yako. Mwisho wote tuliokusanyika hapa, tumuombee sister. Sala zetu ziunganike pamoja na sala zake kumshukuru kwa maisha haya aliyochagua. Kwa sababu kushukuru ni kuomba tena, aendelee kumuomba Mungu ili adumu katika maisha haya. Na siku nyingine tukusanyika hapa kusherehekea miaka 25 au mpaka na 50 ya maisha yake ya utawa. Mungu akubariki. Tumsifu Yesu Kristo.
Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.